Hello, Team Kadala. Good morning. I greet you all in the name of God. According to your location, this is Monday morning here in East Africa, and I'm talking to you all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. This is Kadala TV and your presenter is Madam Rosie Testimony. Asante kwa maswali, asante kwa kunipigia simu, asante kwa messages na kadhalika. Wapo watu wananiuliza wanataka kujiunga na darasa, na nimetoa maelekezo kwamba ukitaka kujiunga darasa kupitia WhatsApp, tunakufundisha kupitia WhatsApp yako wewe, na tunakufundisha kutoka mwanzo mpaka mwisho utakapokuwa mwenyewe umesema sasa umeridhika na elimu yetu na umeridhika na kiwango ulichofikia, na hata mpaka hatua ya kuingiza vifaranga tunaingiza na wewe, tunafuga pamoja na wewe hatua zote. Hapo unapiga simu masaa 24, unauliza maswali masaa 24 kupitia WhatsApp yako. Then baada ya hapo ukishakamilisha intake ya kwanza umekamilisha kabisa, wewe ndo utatuambia kwamba mimi mpaka sasa naweza nikajisimamia, au wewe mwenyewe tu utakuwa tu umepotezea kwamba hautatutafuta tena kwa sababu tayari umesha master darasa. Kwa hivi ili kwamba uweze kuanza darasa unalipia kupitia kwenye hiyo namba ya Voda hapo juu imeandikwa 0752734210. Unalipia ada yako hapo kwenye hiyo M-Pesa. Ukishalipia ada yako tunaipata, then tunakufungulia darasa. Tunakufundisha kila kitu kuanzia siku ya kwanza. Namna ya kuandaa. Kwanza mtaji, unatakiwa na mtaji wa kiasi gani pale unapotaka kuandaa kuku wako, unapotaka kufuga kuku wako, wawe vifaranga 100, 200, unatakiwa uwe na mtaji kiasi gani? Unatakiwa ujiandae kwa namna gani? Nini uandae kabla hujapokea vifaranga wako na mpaka unawapokea vifaranga wako. Tunaanza na wewe chanjo ya kwanza, chanjo ya pili, chanjo ya tatu mpaka chanjo ya nne na ile ya tano ambayo ni ndui kwa wale kuku wa Saso na kroila. Kumbuka wanaopata chanjo 4 na pamoja na ya ndui ni Saso na kroila, ni wale kuku ambao wanakaa na wewe muda mrefu. Lakini broiler tunawafuga ndani ya mwezi mmoja na wiki 2. Kwa hiyo broiler wanapata chanjo 2 3 basi. Newcastle ya kwanza, Gumboro ya pili, ya tatu labda ni Newcastle unaweza ukarudia, lakini mimi nawapa 2 au 3, 2 au 3. Kwa hiyo sio zote. Ila Saso, kroila tunawapa chanjo zote 5 za mwezi. Maana yake Gumboro mara 2 na Newcastle mara 2, alafu tunamalizia na ile chanjo ya ndui ambayo tunawachoma hapa kwenye kipapatio. Kwa hiyo sasa hapa ninazungumzia unapata mafunzo ya kuku wa aina zote hizo. Namna ya kufuga ni ile ile, chanjo ni zile zile. Kinachotofautiana hapo ni idadi tu. Kuku hawa broiler wanakaa muda mfupi na sisi. Mimi nawapa chanjo hizo chache kwa sababu wanauzwa, wanaenda kuliwa. Kwa hiyo tunapunguza chemicals kwa ajili ya wateja. Kwa hiyo nikiwapa chanjo ya kwanza, ya pili, kama wanaendelea vizuri, in fact ukiwapa maji ya kunywa safi, chakula safi, hawashambuliwi na magonjwa ovyo ovyo. Ya, hawashambuliwi na magonjwa ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi ndo nawapa kwa mtindo huo. Then ukishamaliza hapo, unaendelea kuwafuga wale kuku wako. Wakishafika miezi 3, utakuwa unawapa sasa chanjo miezi mitatu mitatu, chanjo miezi mitatu mitatu, chanjo miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo hapa sasa leo nataka nikuelekeze wewe, kama unataka darasa basi lipia, then unaanza darasa. Kilichonileta sasa hapa rasmi ni kwamba kuna watu wanasema wanataka nirudie tiba asili za kuku. Tiba asili za kuku ziko za makundi makundi. Kuna vitunguu swaumu, kuna majani ya mwembe, kuna mwalovela, lakini kuna majani ya mpera, lakini kuna mkaa. Na hayo yote tayari nimeshaeleza kwenye klipu mbalimbali. Wewe jaribu kupandisha hizo klipu kutoka huko chini, peluzi huko chini, utasoma title, lakini utaangalia hata picha. Utasoma title, utaangalia hata picha. Utagundua kwamba mkaa nimeelezea, lakini utagundua pia majani ya mwalovela nimeelezea. Utagundua pia majani ya vitunguu saumu pia nimeelezea. Ni namna gani unawapa hiyo dawa. Dozi ya kawaida ile ya dukani ya kiwandani tunawapa kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo na wewe sasa kama unataka kuwapa majani mfululizo Dozi yako weka siku 3. Mimi naweka siku 3 kwa sababu gani? Yale ni majani na majani yana nguvu, ujue ni fresh, yana nguvu na hayajafanyiwa utafiti wa kipimo cha kuwapa wale kuku. Kwa hiyo siwezi kusema wewe upeleke siku 5 alafu ukawa overdose. Mimi ninawapa siku 3 tu na kwangu kunakuwa hakuna shida kabisa. Vitunguu saumu nawapa siku 3, wakimaliza nawapumzisha wiki 2, nakuja nawapatia majani labda ya mpera siku 3 dozi, naitengeneza dozi hiyo siku 3. Na kila siku asubuhi natengeneza, kila siku asubuhi natengeneza. Sio kwamba unaitengeneza leo hiyo ndio utawapa leo, utawapa kesho, utawapa kesho kutwa, hapana. Yaani kila siku unatengeneza dawa fresh. Unachoma majani yako, unayaosha vizuri, unayabrendi au unayasaga, mchuzi wake, maji yake yale unachukua unachanganya na maji yao ya kunywa, wanakunywa. Na vitunguu saumu hivyo hivyo, ukichukua kitunguu chako saumu kimoja kidonge au vidonge viwili, ukavitwanga vizuri, unachanganya kwenye maji mle, wanakunywa maji ya lita 20 wanakunywa. Kwa hiyo ni siku 3 3 tu. Ukiwapa siku zako hizo 3, wapumzishe. Baada ya wiki 2 unawapa tena siku 3 dawa nyingine, wapumzishe. Baada ya wiki 2 unawapa tena siku 3. Kwa sababu hizi dawa zina kazi nyingi, zinatibu magonjwa ya typhoid, magonjwa ya matumbo, zinatibu mafua, zinaua minyoo. Yes, zinaua mpaka minyoo. Kwa mfano majani ya mwembe yanaangamiza kabisa minyoo, inatibu mafua. Kwa hiyo unaweza kukuta kuku wako hapati maradhi, lakini sasa pia yani yale majani yanawasaidia kupata ile appetite ya kula, wanakula vizuri, yanaongeza uzito. Alafu yale majani yana zile fibers, zile nyuzi nyuzi zile zinasaidia katika mmeng'enyo wa chakula, katika kufanya digestion kuwa rahisi zaidi kwa mfugo. Kwa hiyo unakuta mfugo wako anaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo ukitumia hayo majani unatumia kwa utaratibu. Sio leo unawapa mkaa, kesho kitunguu saumu, kesho kutwa, hapana. Dozi inakuwaga moja tu. Ukimaliza dozi yako unakuja nyingine. Ukimaliza dozi yako unakuja, lakini lazima uwapumzishe. Mimi hapa ninakufundisha wewe kitu ambacho mimi nakifanya na hakijanipa madhara. Sikufundishi kitu ambacho sijakifanya, sio cha kusikia. Nimefanya mwenyewe. So mi dozi yangu inaenda siku 3 3. Na kila baada ya siku 3 nawapumzisha wiki 2. Yaani zile siku 3 za wiki, alafu siku zile 4 wanabadilisha, inakuja na wiki nyingine tena inaisha, nawapumzisha. Hivyo kwa mtindo huo mimi kuku wangu hakuti kuugua ugua ovyo. Hata yakija magonjwa yale yanayokuja kwa upepo, kwa mashambulizi yale, mimi kwangu kunakuwaga ni very rare hiyo kesi. Kwangu kunakuwaga hakuna sana hiyo kesi. Kwa hiyo ninachokuelekeza hiki, wewe kifuate, kitakusaidia. Twanga majani yako, saga majani yako, wape siku 3. Kumbuka kila siku unatwanga unawapa, au unasaga unawapa. Usitengeneze leo ukayalaza kesho ukawapa, ukayalaza kesho kutwa ukawapa. Hapana, inaweza ikawa sumu. Unatengeneza fresh, unachuma leo unatengeneza unawapa, kesho asubuhi unachuma tena unawatengenezea unawapa, kesho kutwa unachuma tena unawatengenezea unawapa. Mambo yako yanakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo dozi yetu kwa tiba za asili kwa kuku zinaenda siku 3 3. Lakini majani hayo hayo pia nimeelezea ni tiba kwa binadamu. Jamani, mimi ninachowaelezea ni kweli. Wewe weka hayo mazoea. Asubuhi ukiamka, chukua mstafeli, jani ile la mstafeli. Chukua jani la soursop, inaitwa soursop. Soursop leaves. Chukua, just chew it. Every morning, take it through soursop leaves, then chew it. You will see the changes in your body. Kwa hiyo zinasaidia sana. Mimi ni muhanga wa kansa. Nimeumwa kansa kwa muda wa miaka 5. Niliumwa kansa ya ngozi. Miguu yote ilivimba. Yaani kwa siwezi hata kutembea. Leo unaniona nina afya hii mimi ni kwa neema ya Mungu sana. Lakini kuna watu walikuwa wanakuja wananiletea mastafeli yale kama matunda na kula. Ni yanatibu na yanakinga. Lakini nikawa nakula na kunywa juisi ya yale mastafeli, lakini nikawa natafuna yale majani, natafuna yale majani. Mimi niko vizuri sana. Mimi nafanya kazi zote ambazo yule mtu mzima ambazo anafanya. Hakuna kazi ambayo ninaweza kufanya ikanishinda. Isipokuwa tu nahitaji muda wa kupumzika kwa sababu tayari miguu yangu ilishakuwa damaged. Miguu yangu ilishapata tatizo. Kwa hiyo nahitaji kuna wakati nipumzike. Lakini kazi zozote nafanya, gari naendesha, kila kitu nafanya. Ni kama jembe nikishika kulima naweza kulima. Kwa hiyo wewe ufuate vile mimi nakuelekeza. Tena ufuatilie sana. Nimeona watu wanataka kuku ndo wanakuja wengi, ukiwaletea mada nyingine wala hawana mpango. My friend, kuna vitu vya kukusaidia huko kwenye maisha ya kawaida. Kuna vitu vya kukusaidia kwenye hizo klipu kwenye maisha ya kawaida. Na nikwambie matibabu ya kansa ni gharama kubwa mno.
Watu wanauita ugonjwa wa matajiri, but mimi sio tajiri. Ni neema tu ya Mungu ikanipitia, niko hapa leo hai. Lakini hayo majani wanayokuambia utumie ya mstafeli, we tumia, alafu utakuja kuniambia. Kansa zote, kazi ya tezi dume, kizazi na kansa nyingine zote unazozijua, mstafeli unatibu, mstafeli unakinga. Kwa hiyo tumia haya majani, tunayatumia kwa kuku na binadamu pia yanatusaidia. Nimesema faida za miembe nyingi sana. Wewe pitia hizo video utaona jinsi ambavyo majani ya miembe yanafanya kazi. Na wengine watakuwa mashahidi wakiwa wadogo. Mnakata ule mti wa mwembe wenyewe, ule mti gome lile, mnachemsha, mnakunywa dawa ya tumbo. Ni vitu vipo vya kawaida, ni normal issues ambazo zipo. Wanatudanganya wazungu ili tuone vitu vyetu havifai, lakini hapana, vitu vyetu vinafaa sana na vinatufaa kweli kweli. Sasa na sisi tumekuwa na uzungu mwingi, tunadharau vyetu, tunathamini vya wenzetu. Unaweza kutumia hizo dawa kwa kuku, kuku akawa salama, lakini pia unaweza ukatumia dawa hizo kwako na wewe pia ukawa salama. Nikwambie kitu, kuku ukiwatoa nje masika kama hii wananenepa sana, wanaokota wadudu, wanakula majani, wananenepa sana, wanastawi sana, kwa sababu katika hayo majani wanaokula kula huko nje na dawa zao zipo na wanazijua dawa zao. Hata mbuzi, kuna majani mbuzi yali, kuna majani anakula. Majani ya sumu mbuzi anayajua, ananusa kabisa. Kwa hiyo ninavyokuambia kwamba inatibu, inasaidia, amini kwamba inatibu, inasaidia. Hapa nilikuwa tu nakuletea leo namna ya kutumia zile dozi za asili kwa kuku wako. Unawapimiaje? Unasagasaga, unaziweka kwenye maji, maji ya lita 20, unawanywesha. Ni ile maji ya mara ya kwanza tu ya asubuhi yale, ile ya mara ya kwanza tu unawawekea dozi ile, wakinywa, baadaye unawajazia maji ya kawaida. Hivyo hivyo siku ya pili unawajazia dozi ya lita 20, baadaye wakishakunywa wakimaliza yale, baadaye unawawekea maji ya kawaida. Dozi ni mara moja tu, na lita 20 inatosha, inategemea na idadi yako ya kuku sasa. Kwa hiyo unaweza ukabrendi, unaweza ukatwanga, unaweza ukasaga wewe mwenyewe utakavyoona. Uwe unga kabisa, ni wewe utakavyoona. Alafu unawapa kuku wako. Kumbuka dozi ni siku 3 tu mfululizo. Baada ya hapo mambo yote yameisha. Mimi nakupenda sana, usisahau kusubscribe channel yetu. Mimi nakupendeni sana na nawaletea vitu vizuri. Ninakuomba tu wewe unisupportport kwa kusubscribe. Unapo subscribe unakuwa umenisupport sana. Na mimi nakushukuru sana. Endelea kutazama channel yetu na uendelee kujifunza pamoja na sisi. Nawapenda sana. This is Nyange Village, House of Tanzanite, Tanzania. Love you sana.